Wenyeji wa kaunti ya Bungoma kwa muda sasa wametatizwa pakubwa kwa ukosefu wa barabara za kuwawezesha kufanikisha shughuli zao za ujenzi wa taifa. Inadaiwa kwamba barabara nyingi kwenye kaunti hazipitiki licha ya kuwa kitega uchumi kikuu cha wenyeji hao ni kilimo. Lakini kama anavyoarifu Robert Wanyonyi, huenda hali hiyo ikazikwa katika kaburi la sahau.
Hii ndiyo imekuwa taswira ya maeneo mengi katika kaunti ya Bungoma, barabara nyingi zikiwa hali mbaya, hali inayozuia usafirishaji wa haraka wa bidhaa na hata kuwavunja moyo wawekezaji.
Hakuna barabara, barabara imeharibika, ni matope tupu na maji tupu.
Upande wa Chepkube ilikuwa haipitiki. Hata ukienda kule upande wa kiwanja ya ndege ilikuwa haipitiki. Ukienda njia ya kupitia hapa hospitali ilikuwa mbaya zaidi, lakini saa hii wamerepair, sasa iko nafuu.
Ni kutokana na kudorora kwa sekta hii ndiposa serikali ya kaunti hii ikaamua kulivalia njuga tatizo hilo.
Mambo ya miundo msingi ama mambo ya mabarabara ndio imekuwa changamoto kubwa katika kaunti hii yetu.
Wazo hilo limeonekana kukamilika wakati Gavana Kenneth Lusaka alipozindua mashine za thamani ya shilingi milioni 42 kusaidia katika ukarabati wa barabara katika kaunti hii.
Kwa hivyo wale wanatupiga vita wacha watafute mbinu zingine, lakini kikazi sisi tunafanya.
Lusaka amesisitiza umuhimu wa sekta ya barabara kuimarishwa katika kaunti hii, haswa baada ya kuwa katika hali duni kwa miaka mingi. Hata hivyo, onyo limetolewa kwa kampuni zilizoshinda zabuni za ukarabati wa barabara kuhakikisha zimetekeleza kazi murwa.
Kuna contractors ambao wamepewa kazi na hawajafanya kazi vile tunataka. Kwa hivyo hawa nataka kuwapatia siku 7.
Uzinduzi huo unakuja wakati mwafaka, haswa baada ya serikali ya kaunti ya Bungoma kuanzisha ukarabati wa barabara zote katika eneo hili, huku ikitarajiwa kuwa mashine hizo zitasaidia pakubwa kupunguza gharama ya awali ya kulipia vifaa vya ujenzi vilivyokuwa vikikodishwa. Ni sekta ambayo ilikuwa inakabiliwa na changamoto si haba kutokana na ukosefu wa vifaa, lakini kutokana na kuwasili kwa mitambo hii, serikali ya kaunti ya Bungoma imetangaza kulizamia tatizo hilo ili kukwamua sekta ya barabara katika kaunti nzima. Robert Wanyonyi, KTN Leo.